Habari ya asubuhi. Ni wakati mwingine na wakaribisheni nyote katika mazungumzo yetu ya siku ya leo. Kumbuka ni Omogumo TV ambapo tunajifunza mambo mengi kuhusu mahusiano. Karibu na tuweze kujifunza siku ya leo. Na kusahau kusubscribe, like, share and comment. Leo tunaenda kuona ni jinsi gani ya kupata mume au mke wa kweli. Kitu cha kwanza, unapokuwa katika mahusiano, hakikisha ya kwamba mko na hisia ambazo ni za kiafya za kujenga uhusiano wenu. Don't rush to your relationship. So we are going to see the things that make us realize or make you know you are in the right relationship or not. Number one, loneliness. Usiingie kwa mahusiano kama unajua unahisi uko upweke. Don't go into a relationship if you are lonely. Don't feel that because I'm lonely, I need somebody for a company. No, take your time to know the person. Juu hiyo loneliness ni kumaanisha you are desperate for a relationship. That's why unajikuta umeingia katika mahusiano bila kujielewa, bila kujijua na kujua nini unaenda kufanya huko. Kitu cha pili, usiingie kwa mahusiano kama uko na msongo. Msongo ni kitu kibaya, wapendwa, nawaambia. Msongo unaweza kufanya ufanye kitu ambacho wewe mwenyewe hukutarajia. So if you are stressed, take your time, cool down, heal. And if at all you are from a broken relationship, heal kabisa, heal kabisa. Juu ukienda hiyo relationship si ya kuheal. Ukienda huko uta make more worse mistakes. So heal first, be contented kabisa kabisa, sahau yaliyopita, and then ukiwa sober, ukiwa fresh, you are ready to start another relationship. Kitu cha tatu, ukipata mwanamume ambaye anakucompare na akikwambia ati I love you the way I love soccer, I love you the way I love football, that is a red flag. Never should you hesitate to run away for your life. Hakuna siku mwanaume ama mwanamke anastahili kukucompare na penzi lako na kitu kingine. Hayo ni madharau. So mostly ukiona mwanaume anakucompare hivyo ati nakupenda kama mpira wa soka, my friend, take your time, move out. Kitu kingine, mwanamke, watch your ways. Chunga mwendo wako. Kwa nini? Unapokuwa unaongea na huyu mwanamume, jiangalie sana unaongea nini. Jiangalie sana matamshi yako yanatoka aje. Wanaume sometimes wanashangaa kwa sababu wanawake wanafanya vitu ambavyo vinashangaza sana. Usifanye vitu ambavyo unajifanya tu ni chizi sana, unafanya mpaka mwanaume wako anaku. Na pia unapozungumza, make sure umemwangalia ndani ya macho. Wacha kuangalia sakafuni ndio uone huyu mwanaume ni wa kweli ama ni wa kukuchezea. Kitu kingine, don't ask about his work. Usikuwe unauliza maswali mingi kuhusu kazi yake. Hata kama ni mzuri kujua ni kazi gani anayofanya, kuwa na limit, kuwa na boundaries, ndio utataka kujua kama mtu wako ni jambazi ama ni nini. Lakini yamkini ni kuwa usiulize sana, itafika wakati mwenyewe atafanya nini? Atakwambia. Kitu kingine, tabia yako ama ichunguze sana tabia yako kabisa. Do you have that self control? Unajua ina happen sometimes, unaenda kukutana for the first date, alafu unapata umelemewa na yale mazungumzo ya ule mwanamume hadi umemfunulia. Is not good. Na ukifanya hivyo unajikuta hiyo ndio wakati mmekutana na yeye ndio ya mwisho, ya kwanza na ya mwisho, sababu anajua if this lady, this is the first time we have met her and she has just decided to sleep with me, how does he do with other men? Because unajua dating is something which is open. So kuna wanaume wengine wanatakanga kujua huyu msichana ama huyu mwanamke anajielewa kweli. Kitu kingine ambacho mnataka kujua zaidi, kufanana pia katika mahusiano huleta mafanikio mingi. Sijasema ya kwamba uoe ndugu yako, kaka yako ama mama yako. La hasha. Unapoanza uhusiano wako na mtu, Jaribu kumjua kwa undani. Wacha kujua ati najua anaitwa fulani na fulani, kwao ni mahali fulani, anafanya kazi fulani. Hapana, jaribu kujua ndani zaidi. Pia jaribu kujiuliza mara mbili mara tatu. Kuna vitu ambavyo mnalingana. Do you share some common things? If you share some common things, you are eligible to go on with that relationship of yours, because your likes are his likes, your dislikes are his dislikes. So mnaweza fanya nini? Mnaweza go hand in hand katika hiyo maneno. Na kitu kingine ambacho kama mwanamke unastahili kujua kutoka kwa mwanaume, fikiria jinsi anavyohangaika kutafuta pesa. Hata kama hana yale mapato, anajituma kweli? Kama ni mtu ambaye anajituma kwenda kutafuta, ndiyo huyo ni mtu mwenye ako responsible and he's ready to take up the family. Remember, mnafika mahali mnaanza kukaa, mwanze kujadiliana jinsi na namna mtakavyoanza ndoa yenu, watoto wangapi mnataka kupata, na namna gani mnaenda, nyumba ya aina gani mnaenda kuishi, kama mnaenda kuishi nyumba ya kifahari ama nyumba ya mbwa. Najua pia wewe mwenyewe unastahili kujua huyu mwanaume wako ako na malengo gani katika maisha. Pia ako na zile juhudi. Ujue ya kwamba ako na ujuzi wa kimapenzi ama ni mtu hivi hivi. We need romantic men. So ukipata mwanaume mwenye romantic, na wewe pia kama mwanadada, jaribu uwezavyo. Relationship bila romance, relationship bila mapenzi ya dhati, hiyo ni bure. Kitu kingine, unapokuwa mmekutana kwa mara ya kwanza na mara ya pili, na kuhakikishia kuna vitu ambavyo utavisoma kutoka kwa huyu mtu, na kutoka mwangalio wako wa kwanza na wa pili utajua huyu mtu kweli yuko serious na maisha. Kumbuka ni Omogumo TV ambapo tunazidi kusoma na kuelimishwa jinsi na namna gani tunapokuwa katika mahusiano. Nilikuwa nasema usinune. Wanaume wengi wanalalamika hasa wanapokuwa katika zile date za kwanza, mkutano wa kwanza, unaenda huko kama umenuna. Hapana, just smile. At least ndio apate muda rahisi ama mwafaka wa kuongea na wewe. Na kama huyu ndio mwanaume wako unaona anakufaa, kama ni busu pia unaweza mpa. Wacha kujikausha hivyo, wacha kulegeza na kumkazia. Mbusu. Ladies, are we there? If you really, really see the man or the future man in him, just don't legea. Take your time. Hapa Omogumo TV, like, share, comment, and let us know what you want us to talk about. Remember, I wish all you the best as you go and enjoy this love life. Enyewe, nawaambieni, love is something very sweet. Love is something very enjoyable. This life, no one can tell you that love is no longer good or love is a scam. No. Love is Haya yote huwezi yapata popote isipokuwa kwa Omogumo TV. Just subscribe, like and share. Don't forget to bat the bell ring when to get to notify you when we have uploaded our new videos. Bye bye.